Sasa sikiliza kwa makini. Waga tuiangushi miungu tu hivi hivi, waga tuangushi uchawi hivi hivi, waga tuangushi ushirikina hivi hivi. Kushughulika na mamiungu ambayo yamekamata familia, kushughulika na madhabahu ambayo zimekamata familia, huwa kunahitaji mchakato. Mchakato wa kwanza, sikia sauti ya Mungu, itii. Mchakato wa pili, mjengee Mungu madhabahu. Amen. Na mchakato wa tatu, angusha madhabahu. Watu wengi tunaenda kuangusha madhabahu wakati hatujajenga madhabahu ya Mungu. Waga hatuangushi madhabahu hivi hivi. Gideon anatufundisha namna ya kuangusha madhabahu. Kweli kwenye familia nzima kuna magonjwa, mnalisi magonjwa. Ule ugonjwa unatoka wapi? Ni ugonjwa ambao upo kwenye madhabahu ya kifamilia. Sasa unataka kuona ugonjwa ujirudii, angusha ile madhabahu. Ile madhabahu unaiangushaje? Sikia sauti ya Bwana, itii. Amen. Mara baada ya hapo, jenga madhabahu ya Bwana, uwe na nguvu. Amen. Mara baada ya hapo, toa sadaka, ingia kwenye maombi. Hai, nyosha mkono juu namna hii, sema kila madhabahu ya kifamilia, ya kiukoo, sema madhabahu yoyote inayotuzuia naiangusha kwa jina la Yesu.